Shirika la TANESCO nchini Tanzania mkoani Ruvuma kupitia dawati la mahusiano ya jamii limetembelea mtaa wa Mitendewawa, mtaa wa Mwombezi na mtaa wa Chandarua katika kata ya Mshangano ili kuweza kusikiliza kero na ushauri mbalimbali kutoka kwa wananchi. Alan Njilo, mkuu wa kitengo hicho cha mahusiano ya jamii wa shirika la TANESCO mkoani Ruvuma, alikuwa na haya ya kusema kuhusu ziara hiyo.
Majina naitwa Alan Njilo, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja mkoa wa Ruvuma. Leo tumewatembelea wateja wa Chandarua, Mitendewawa na Mwombezi kwa ajili ya kuja kusikiliza kero zao. Tumesikiliza kero zao, tumechukua changamoto zao na ambazo tumezifanyia kazi papo hapo, papo kwa papo tumezifanyia hapo, lakini kuna ambazo tumezichukua kwa ajili ya utekelezaji, lakini utekelezaji wake hauzidi masaa 48. Kwa hiyo tuko tunaendelea na zoezi letu hili na lina mapokeo makubwa sana. Kesho tutakuwa shule ya Tanga, tutaendelea kutembelea wateja wetu na kuchukua changamoto tena, na Ijumaa tutakuwa Mtanimbole nako pia tukiendelea kuchukua changamoto za wateja wetu. Tutaendelea hivyo ili kupunguza wimbi la malalamiko ya wateja wetu katika huduma yetu ya umeme. Kinachoendelea manake palikuwa pamekaa kimya na watu wameona nguzo lakini hawaoni kinachoendelea ni nini. Lakini la pili ni kutoa elimu ya jinsi ya kufanya maombi huku tukijiandaa na umeme ambao unategemea kuja hivi karibuni. Lakini la tatu, kuna wale watu ambao tayari wana umeme lakini wana changamoto mbalimbali ambazo zina wakabili zinazohusiana na umeme. Mbona sisi tuko tumekuja na wataalamu hapa mbalimbali ambao watatatua changamoto hizo hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo ambaye ana umeme lakini ana changamoto, basi wataalamu wako hapa. Lakini vile vile tutaelezea maendeleo ya mradi wa eneo hili la hapa. Lakini la tatu, tutatoa elimu ya jinsi ya kujiunga na huduma yetu ya umeme. Lakini ulisimama kwa sababu ya kulikuwa kuna vitu ambavyo bado vilikuwa havijafika. Na kwa sasa hivi wiki ijayo tunategemea zitaingia nguzo za laini kubwa, kwa sababu panatakiwa pawekwe transformer, si ndio? Pawekwe transformer na upite ule umeme mkubwa. Nguzo za laini ndogo hizi maeneo yote naona zimeshasambazwa. Kwa hiyo kilichobaki ni kwenye ni kupata hiyo laini kubwa na umeme kuwaka. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhaba huo, lakini tumeshapata hizo nguzo. Wiki ijayo tunategemea zitaingia. Zikiingia wiki ijayo na huo mradi manake ni wa mwaka huu, lazima uishe. Zikiingia zitakuja huku kwa ajili ya kuja kumalizia huu mradi na watu waweze kuingiziwa umeme majumbani kwao. Kwa hiyo sasa wito wangu ni mmoja tu, kwamba ambao hawajafanya wiring tunaomba wafanye wiring, kwa sababu kazi ya hapa ni ndogo. Wakileta siku hizo nguzo hata siku tatu haziishi, wanakuwa wameshamaliza. Mimi ningependa sana zikifika hapa, yani kwa siku moja watu wapate control number, na siku ya kuja kuunganisha tuje kuunganishia watu wote umeme wake. Kwa hiyo naomba tujikusanye, tufanye wiring sasa hivi, kwa sababu tuna hizo wiki zinazokuja tunategemea mafundi wetu watafika hapa, watakuja kuendelea na hii kazi na haitachukua muda mrefu. Ambao hawajafanya wiring wako wangapi?
Kwa upande wa wananchi ambao wametembelewa na kampeni hiyo ya TANESCO, Alon Mwagama ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Mitendewawa alikuwa na haya ya kusema.
Mwagama ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mitendewawa. Kipekee kabisa kwa mkutano wa leo ni washukuru watu hao wa TANESCO kuja kwetu kufanya mkutano na wananchi, lakini pili kupokea maoni kutoka kwa wananchi na kero zao. Lakini pili, kama kiongozi nishukuru pia kupitia idara hii ya TANESCO kujua umuhimu wa mwananchi kwamba anahitaji umeme na kufika kupokea kero zao. Mimi nasisitiza tu Kupitia wao idara yao, kweli tarehe hiyo ambayo wamepanga mwezi wa 4 wa 6 umeme wake, ni kweli umeme wake, ili tupunguze kero za wananchi. Ni haki yao ya msingi wananchi wapate umeme, sio kama ni maombi au namna gani, haki yao ya msingi.
Naitwa Lote Rafael Kayombo, mjumbe wa serikali ya mtaa Mitendewawa. Swala la umeme tumelipokea, lakini kero kubwa ambayo ipo ni kuto kutimiza mradi wao kwa wakati. Kwa nini hawatimizi kwa wakati? Ambacho watu tunalalamika kwa sababu tangu waanze huu mradi mwezi wa 11 mpaka saa hizi, ina maana hamna kitu ambacho kinaendelea. Sio, naelewa mtangazaji? Hawatimizi kwa wakati, hususan hata pale kwangu ambapo wao wamechimba shimo na kuweka, hawajaweka nguzo pale wala kudondosha nguzo, ina maana mpaka mbuzi wangu ameteketea pale. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi watu wa Mitendewawa, watu wa Mhombezi na wa Chandarua tunahitaji umeme. Halafu kitu kingine, kuna maeneo mengine ambao watu wana uhitaji mkubwa wa umeme, lakini wanasema bajeti inafikia kikomo sehemu fulani. Tulikuwa tunaomba kama TANESCO basi wao waone ni namna gani zile sehemu wanaweza kufikisha umeme, hususan kuna eneo la kutoka getini kwenda kwa Mzee Mlima, kuna eneo la kutoka hapa kwa Emi kuingia kwa Mzee Gangisa, lile eneo lote mpaka kufikia chini kwa Bitikaimba pia eneo lile lote halina nguzo wala halina chochote. Tulikuwa tunaomba hao wananchi nao wana uhitaji wa umeme. Kwa hiyo ina maana kama TANESCO basi waingie kwenye maeneo hayo na waone, kwa hiyo watimize lile ambalo lipo kwenye bajeti yao, halafu waje hapa ambapo watu wana uhitaji kama maeneo hayo niliyowataja. Kwa kweli tumeyapokea, TANESCO tumewapokea, tunawashukuru.